Nyingine tena tunaendelea kuwakaribisha. Huyu ni Bwisengo kutoka Grand Bwisengo TV, na kama mnavyoona leo tunao wageni, na sipendi kuchukua muda wenu sana, kwani ninaamini kwamba yapo mengi mapya ambayo mtaweza kujifunza. Moja kwa moja naomba nimkaribishe mmoja baada ya mwingine ili tuweze kuwafahamu na kina nani tulionao. Ndugu karibu sana.
Asante, nashukuru. Mambo vipi?
Na sisi tunamshukuru Mungu. Karibu sana kwenye ofisi zetu.
Asante, mimi nashukuru.
Asante sana. Kwa niaba ya ndugu mtazamaji wangependa kukufahamu, vipi, unaitwa nani?
Safi. Kwa majina mimi naitwa Onesmo Murianga, aka African Boy.
Okay. Okay, on.
Ya, nimefurahi kufika ofisini siku ya leo kwa sababu ilikuwa ni jambo nzito kidogo kulingana na mapaso ya familia.
Yes.
Mshikaji alifika home akaniambia tunatakiwa tufanye kazi kama kazi, lakini kuna mambo yalikuwa yanaingiana ya kifamilia, lakini anyway nikamwambia jana nitakuja asubuhi.
Hajakaa sawa. Vizuri sana.
Basi ilipofika majira fulani akanipigia simu, nikachukua usafiri, ndio maana niko hapa, nashukuru.
Asante sana.
Ndio.
Ya, tumesikia majina yako lakini mitahani naona watu wengi wanakuita kwa jina la Skanka. Ili jina la Skanka limetokea wapi?
Ya Skanka.
Eh? Maana naona
Sawa.
Ya.
Sawa, labda tu nieleze kifupi kuhusiana na jina. Hilo ni jina la utani. Unajua mzazi anaweza akakupa jina la kitofu, lakini mwisho wa siku unapokuwa unaishi na washikaji zako, yani pakuwa na lile jina la utani.
Yes.
So inafika stage mshikaji akinitania, mimi si mind, nachukulia poa kwa sababu huyu ni mshikaji wangu.
Okay, yes.
Ya, mimi naweza nikamtania hivi na mimi najua kuna site zingine mimi naweza nikamtania akachukulia poa. Kwa hiyo hilo ni jina la utani mshikaji.
Sasa ni kipi kilichowasukuma kufikia hatua ya kukuita kwa jina la Skanka?
Ya, ni kwamba hiyo story bana. Ni kweli hilo jina lilitokea tu siku fulani tulikuwa tuko kwenye basi mimi na jamaa. Sasa mshikaji akaona demu fulani wa kizungu.
Yes.
Yule demu akamfananisha na, unajua kutoka barabarani unakutana na vile vinyama vinapanda kwenye mti. Akasema bro, huyu demu mbona yuko tofauti sana na wazungu wengine?
Yes.
Mbona anaendana kama na tule tudude. Tule tudude sisi tunaitaga tuskanka, mimi na mshikaji.
Okay.
Kwa akawa mtania hivyo, ule utani ukashikilia hivyo.
Okay.
Lakini sio kwamba hilo jina labda lilitoka mbali au mambo mengi kaza wa kaza, no.
I see.
Yaani utani ulianza kwenye usafiri kama hivyo tu.
Okay, kwa ni jina la hapa tu karibu.
Yaani hapa hapa tu lada.
Ya, sasa.
Wakati tulisambaza ile kwanja ya kwanja, nikasema lakini nilikuwa na msikaji hapa, najua ametokelea Tanzania.
Yes.
Ya naye ni actor na mie ni actor. Hasa kwa saa hii nimemleta hapa kwenye ofisi yetu. Naye tumuoji.
Vizuri.
Ya tumuoji, tukisha kumuoji make watazamaji waone kwa ginji group iko naenda inafanya nini, inazala matokeo wala matunda mema.
Yes.
Ya njoo ile kwa ukweli ya.
Ya kwanza naomba nianze tu na kukupatia hongera kwa kazi uliyofanya. Kwa kweli nilipata comment, nilipata simu mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti.
Ya.
Hasa niliweza kupokea simu kutoka Marekani, kutoka Tanzania, kutoka Australia na kutoka RDC.
Ya.
Yes, walifurahia sana kazi yako. Hongera sana.
Ya, asante sana. Ya, kazi unajua ni polepole, Ya, hatuko kusema sema tuko actor sana, lakini shauri za huku na huku zinasaidia na sisi zinatupatia mawazo mbalimbali ya kuona kuginji jinsi gani tunaweza tukaendelesha kazi.
Yes. Vizuri sana, vizuri sana.
Ya, ndio hiyo kabisa.
Vipi? Tumeshukuru sana tena.
Ndio, nashukuru pia.
Yes. Na tunazo taarifa kamili kwamba wewe ni mwanafilamu tokea nyumbani.
Ndio.
Yes. Habari za filamu ulianza zicheza lini? Wakati gani?
Kwa swala la actor mimi ilikuwepo mwaka 2014.
Okay.
Nimeanza tokea nyumbani kwetu DRC. Nimecheza kwenye grupu linaitwa Big Daddy.
Okay.
Pale mimi nilikuwa ya Big Daddy.
Big Daddy.
Pale nimefanya kazi miaka kama mitatu. Mbona nilipomaliza pale nikarudi Tanzania tena kwa mara nyingine.
Yes.
Sikufanikiwa kuendeleza ndani ya mwaka mmoja. Okay, baada ya mwaka mmoja tena nikafanya zoezi. Yaani ilikuwa tu nikikuta watu wanafanya zoezi nachangia.
Yes.
Kulingana na mapaso yangu ya kifamilia yalikuwa yamenisibu sana. Kwa muda wa kuwa naenda sana kwenye actor, kwenye zoezi ukawa mchache. Kwa hiyo nikawa natenga siku moja moja na hiba muda naenda nafanya kazi. So watu wakafurahishwa na kipaji changu. Lakini mwisho wa siku Kuna mtu mmoja akaniambia, dogo, hivi ukiangalia vizuri ukitulia, wewe fani yako ni nini kwenye maisha? Kaambia mimi naona kidogo mpira. Kaambia no, so mpira. Rudi uangalie fani yako ni nini. Huko ulikotoka ukuwahi kufanya sanaa ya Bongo Movie? Kasema nilifanya. Walikuambia nini? Nikamwambia waliniambia kama hivyo unavyoniambia. Kaambia yes. Tengeneza, angalia namna gani unaweza ukafanya vitu vizuri. Lakini hivyo tu, yani niseme kilichokuwa kinanisibu sana ni mapaso ya familia.
I see.
Kwa sababu haiwezekani ukafanya kazi ambayo upati hela ya kulisha familia. Mwisho wa siku narudi ushaponda muda mwingi alafu familia inalala njaa. Ni kitu ambacho akiingia akilini, hata wife unakuta anakuambia sasa unafanya nini?
Yeah.
Unaponda muda mwingi kwa sababu ya 1 2 3. Hakuna mapaso. Kwa hivyo tu ndo kidogo kilinikatisha tamaa, nikaa nimeacha kuigiza.
Okay, vizuri.
Yeah.
Lakini baada ya hizo changamoto hizo ulizozipata katika kuigiza kwako, kwa sasa ratiba yako ikoje? Vipi, una ile hamu ya kutamani kuendelea na kuigiza?
Niseme kwamba amu ninayo kwa sababu kwanza niseme namshukuru kwanza Mungu kwa mazingira haya niliyokuwepo sasa hivi.
Yes.
Mazingira haya na kule kwetu nyumbani yako tofauti. Kwa sababu kwanza mke wangu ana uhakika wa kula.
Vizuri.
Unajua brother, kitu kwa na familia kula.
Yeah, of course man.
Ushaona bana.
Yeah.
Lakini uhakika mkubwa nao. Unaona bana, hizi ni nchi zetu bwana, nchi za watu.
Yes.
Zinajua familia inakulaje, mtoto anasomaje, mtoto analalaje, wanajua. Kwa nina 85% za kufanya hii kazi, nafsi yangu iko clear kwa sababu nisharidhishwa na kile kitu nilichokuwa nakitafuta. Na sasa hivi naweza nikafanya hii kazi kwa moyo mkunjufu kwa sababu familia yangu ishafurahishwa na mazingira ya kimaisha.
Vizuri sana. Vizuri sana.
Yeah.
Yep.
Sasa hapo ninaweza kuchangia kidogo. Ya, nimesikia huko Tanzania kwenye DRC camp kuna mmoja aliingiza naitwa Big Daddy. Sasa kwa sababu tunajua Kanumba naye kipindi hajafariki kuna movie naye alitoa ya Big Daddy.
Yes.
Sasa ni aliigiza muhiyo ya Kanumba wala ni Big Daddy mwingine? Ya hapo ndio sasa nimependa nijue, atuelezee vizuri
Yeah,
Kiongozi, hapo labda ni
kwa sababu hii ni interview. Yeah.
hapo labda ni nukuu kidogo. Sijaigiza kwenye movie inaitwa Big Daddy. Umeniuliza nilikuwa naigiza kwenye grupu inaitwaje?
Gani?
Hilo group lilikuwa linaitwa Big Daddy. Blaza, naomba unielewe kidogo. Group ndio lilikuwa linaitwa Big Daddy.
Big Daddy.
Kama hivi tumeunda group sawa?
Yes.
Kuna jina tunaweza tukasema labda Grand Bwisengo TV au Grand Bwisengo Group. Kwa lile group langu lilikuwa linaitwa Big Daddy.
Hasa
Meneja wetu alikuwepo anaishi Australia. Sijajua alikuwa na maana gani. Mimi najua Big Daddy sijui ndo baba mkubwa, sijui ndo nini, hata sielewi. Yeah. Kwa ile ilikuwa tu ni
Make ni kama hiyo timu yangu yenye ilikuwa inaitwa Africa New Talent Move Antuka.
yeah. Ndio.
Yeah, pale ni fresh bro.
ya hongera sana. Ina maana kwa lugha nyingine ni kwamba kulikuwepo na kundi linaloitwa Big Dad na kulikuwa na movie iliyochukua hilo jina la Big Dad.
Ile movie ndio ya Kanumba sasa. Lakini kundi letu sisi lilikuwa likiitwa Big
Ile movie.
Big Daddy.
Daddy. Yeah.
Okay, vizuri. Sasa ndugu Onesimo, mimi naomba nikuulize kwa sababu kama unavyosema ni kwamba unatamani kuendeleza kipaji unachohisi kwa nacho. Na miaka ya hapo nyuma kidogo, ukichunguza vizuri watu ambao wanacheza mamuvi mara nyingi walikuwa wanaonekana kama vile hawajatulia hivi. Yes, vipi? Hayo maswala ya kukupatia changamoto, na unaweza ukawaambiaje watu wanakuwa na mawazo kama hayo kwamba yeyote anayecheza mamuvi ni kama hajatulia tulia?
Okay. Umeongea pointi nzuri na ndio pointi ambayo ndio changamoto ambazo tunazo kwa sasa. Unajua iko hivi, mtoto anaweza akawa na CV fulani ya maisha. Yes. Mzazi akataka kumkatikiza ile CV, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo mtoto hata kwenye ukuaji wa uzungu wenzetu wanavyolea watoto, anaangalia mtoto anataka kitu gani kwenye maisha yake.
Yes.
Kile atakachukua na kipenda zaidi anampeleka kule kule anapokutaka yeye. Nataka nikwambie kwamba hizo ni hisia za wazazi wetu, hasa hasa sisi tuseme sisi wa Afrika, hasa bara la kule kwetu, tuko na hiyo hali sana.
Yes.
Kwa hiyo mimi nachohisi au nachoomba kwa watu wengine, mtoto akitaka kitu mwache. Labda kesho yake wewe hujaijua, lakini Mungu ndo anajua. Na ndio maana Mungu ameipa msukumo, fanya hicho unachokitaka ili kesho utengeneze maisha baba yako, mama yako, Kaka zako. Kwa bro, mimi nataka tu ni watu wafu kwamba mtu akifanya kitu au mtoto akibizi sana kwenye swala fulani, mwache afanye. Maana ujue kesho yake.
Yana sasa tumeshukuru sana. Ya ndugu Onesmo, so far ni kama movie gani ambayo tayari umeshacheza?
Na niliwahi kufanya movie fulani inaitwa Yatima. Nikafanya movie ambayo inaitwa Mama ni Mama.
Okay.
Nikafanya movie ambayo inaitwa Malezi ya Ugenini.
Okay.
Na pia niliwahi kuandika movie inaitwa Atamuita Nani. Hiyo ni movie yangu niliwahi kuitengeneza, lakini haijawahi, yani sijawahi kushoot. Ila iko sasa mpaka sasa hivi kwenye akili ninayo. Hata sasa hivi ukiniambia andaa ile movie ndani ya wiki moja, najua wiki moja ni kubwa sana. Hata siku moja ukiniambia niandike ni vizuri. Napiga kalamu asubuhi nakuja kuripoti mahali husika. Yeah.
Kwa hiyo wewe pamoja na kusema kwamba una uwezo ukacheza movie, lakini pia una uwezo ukaiandaa kuiandika movie. Hongera sana.
Ndio.
Yes. Naomba niulize hili swali.
Sawa.
Vipi umeoa?
Yeah, mimi ni baba wa familia.
Au ni baba wa familia? Vipi tangu uanze masuala ya kucheza movie na ukiwa na mke? Vipi mke huwa na kuchukuliaje katika masuala? Kwa sababu unajua kwa nini? Mara nyingi utakuta baadhi ya movie inakulazimisha wewe mcheza movie ucheze na mwanamke mwingine mfano.
Yeah.
Sasa si ajabu wewe umeoa.
Yeah, of course.
Sasa kuna baadhi ya wanawake yawezekana wasilipende lile sana.
Ah.
Vipi hizo changamoto hazijawahi kutokea?
Ni kifupi ni kwamba kwanza mwaka 2014 kipindi nimeanza uigizaji mimi nilikuwa kabisa sijaona mke na sijaanza mahusiano, nilikuwa na base sana shule, na yani wakati nilikwenda kuigiza nilikuwa nikienda shule nachelewa kurudi nyumbani, napita kwenye uigizaji, yani naiba muda ili dingi asijue.
Yes. Yes.
Kwa nikimaliza narudi nyumbani jioni sana. Mama ananiambia mbona hivyo wenzako narudi shuleni saa 6, unarudi 10, 11, nini kinachoendelea? Namwambia no. Nikimaliza hivi ile saa 6 tunaingia tena. Napitia boarding nachukua tena elimu. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa hivi kona kona sana. Kwa mwaka 2016 ya nikaoa mke wangu. Kwa hiyo swala la kusema kwamba labda mke wangu anaweza akamind kuhusiana na hizo swala, no. Mke wangu anaweza akamind kwa sababu anajua. Na mpaka nifike hapa niseme msukumo zaidi na alonipa support sana nije hapa ni wife.
Oh, wow.
Ananiambia nenda. Kwa siku za nyuma nilikuwa kwenye soka, lakini kwa muda huu hapana. Yeah. Ila siku moja moja kwenye soka nafika nafanya mazoezi.
Yes, tumeshukuru. Na leo tuna neema nzuri kwa sababu tumekutanana na Onesmo pamoja na ndugu vya na leo muweza kufika kwenye ofisi zetu za Grand Bwisengo TV.
Yeah.
Vipi, mna kipi mnachokiandaa hizi siku za hapa karibuni kwa kuwafurahisha mashabiki? Kwa sababu nyote mko wacheza movie na mmekutana na vipi? Kuna idea chochote mnachokiandaa kufanya?
Ya idea ipo, sasa tumetayarisha comedy moja kwa sababu tunataka anja kwanja comedy kama publicité. Unasikia? Yes. Tupublie kwanja. Lakini nia yetu ni movie. Movie, unasikia? Yes. Make movie inaomba sasa yote itakuwa mix. Ya sasa sasa tunataka anja kwanja na macomedy, haitakuwa comedy kivile. Aseme ya kuchekesha nini nini, itakuwa ni short comedy. Tena itakuwa tena ni short movie. Unasikia? Haitakuwa comedy na haitakuwa movie. Itakuwa short movie na short comedy. Maki itakuwa iko katikati. Unasikia? Ya ile ndio tumisha andaa. Na sasa tunapenda tuanje kwanja tuzisambaze sambaze kwanja. Apre pale sasa tukaona kwa ginji mapato inakuwa ndani ya grupe, kwa ginji vitu kazi inaendelea vizuri. Tunaendelea. Ile ndio mipango tuko nayo kwa sasa hivi.
Yo, asante sana, tumeshukuru. Bila kusahau, huyu ni mtangazaji wako Bwisengo kutoka Grand Bwisengo TV. Basi naomba nipatie kila mmoja dakika moja moja atoe neno la mwisho kwa mashabiki. Vipi, tunaanza na ndugu vya sasa. Una neno gani la kuambia watazamaji wako wa Grand Bwisengo TV?
Ya yes okay, yes okay, mie ni vya sasa comedian, actor, mwenye mamovie, love story, everything yote tuko kwenye uwanja. Nawapenda sana. Cha muhimu tu mkifika pale tu ku linki zetu msirushe, mupige subscribe, msubscribe, mcomment, mshare, mtupatie mawazo mbalimbali kutoka kwenu. Tunawapenda sana na tunawabless.
Asante sana. Tunakuja kwa ndugu Onesmo. Ndugu Onesmo, vipi, una lipi la kuambia mashabiki na watazamaji?
Naomba watazamaji ni kwamba Hii ni kazi ambayo labda tumeanza. Sisi ni underground, hatujue kesho labda Mungu amebless nini.
Yep.
Na hatujue kesho Mungu ana mpango gani na sisi. Lakini bila wao sisi hatuwezi.
Yes.
Mimi na wewe na mshikaji sisi wote hatuwezi. Nachoomba tu endelea kuziangalia movie zetu. Usikose kusubscribe na kushare na kucomment na kulike ili leo kesho kesho kutwa iwe nuru kwa watu wengine.
Ya, tumeshukuru sana ndugu mtazamaji, kama ambavyo umesikia kwamba endelea kubonyeza batani nyekundu ili uendelee kuwa karibu na Grand Bwisengo TV kwa mengi zaidi. Asanteni sana na mbarikiwa.